Mtazamaji wa Limo Media. Nipo hapa kukupa wewe habari na stori zote kali zinazotokea hivi sasa. Lakini kabla sijakuhabarisha, nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, uweze kujiunga nasi hivi sasa kwa kusubscribe. Bonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. E bwana, hivi majuzi nguli wa nyimbo za taarab Mzee Yusuph aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram ujio wake wa kurudi mjini tena. Akatuachia na hashtag la hatari sana, akaandika kwamba narudi mjini, na hivi ndivyo alivyoandika: wakati naanza mziki huu wa kidunia nilikuwa nina mori balaa kuliko Masai, ila kila muda ulipokwenda nikawa mori inapungua, kisha nikaacha kwa kuwa nilihisi sioni sababu ya kuendelea. Cha kushangaza sasa hivi nina hamu ya kuimba balaa, nataka niimbe mpaka nigarigare mwaka huu. Nikifika mjini lazima niimbe inshallah. Mungu akipenda nitaimba, nitaimba mpaka watu walie kwa furaha. Tatizo nauli tu, najichanga nije mjini. E bwana, hayo ndio maneno aliyeandika nguli wa mziki wa taarab Mzee Yusuph. Kama wengi tunavyomjua huyu bwana akikaa kwenye sekta yake huwa anatupa burudani iliyo nzuri sana. Tunajua ufundi wake kwenye mambo haya ya taarab, japo sio yeye tu hapa nchini Tanzania anayeimba taarab, lakini yuko vizuri sana. Kwenye baadhi ya posti hizo anazoziposti Mzee Yusuph, ambazo pia huweka hashtag ya anarudi mjini, akisema kuwa anatafuta nauli ili aweze kurudi, basi watu wengi wameonyesha kuwa mashabiki zake wamefikia mpaka kumwandikia atoe namba ili wamtumie nauli. Tukiachana na hili, pia tumeona Mzee Yusuph kasema anataka aimbe mpaka agarigare, lakini hajui aimbe nini. Ikiwa ni aimbe taarab, aimbe singeli au mduara. Sasa mtazamaji wangu, wewe niambie, kwa unavyomjua Mzee Yusuph mwenyewe, unaona comeback yake aimbe mziki gani? Dondosha komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Niliyekuletea habari hii naitwa Ines Kasese wa hapa Limo Media. Enjoy.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.